Wazee, ila wamefikiria kwamba na mimi naweza nikasimama mahali hapa kulitangaza neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Pia namshukuru Mungu kwa ulinzi na ukingo tosha ambao anazidi kunilinda mimi na familia yangu. Maana nilipopewa taarifa ya kwamba Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba nimewekwa katika orodha ya ambao watakao hudumu siku hii ya Jumapili, nilikuwa surprised. So nikasema kwa nini mimi? Lakini ni mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kukawa tutakwenda kufunua kitabu cha Daniel. Sijui kuna mtu ana Biblia. Daniel sura ya pili mstari wa 14 hadi wa 20.
Danieli sura ya pili.
Mstari wa 14 hadi 20. Samahani kidogo. Neno ambalo tutazungumzia siku ya leo, tutakwenda kuzungumza kuhusu nguvu za maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya funua hicho kitabu cha Danieli.
Yes. Tusome
Ya
Danieli sura ile ya pili mstari wa 14 hadi wa 20. Tunasoma katika jina la Yesu.
soma verse 2 tu kwanza.
Tunasoma 14 na 15. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. 15. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Daniel habari ile. Amen.
Acha tuombe. Tunalisante jina lako El Shaddai, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Nasimama mahali hapa madhabahuni pako patakatifu. Mimi ni mtoto mdogo, siwezi lolote. Lakini Bwana nakwenda kukualika kwa muda kama na huu. Acha Bwana upate kusema ndani yangu. Maneno nitakayoyatoa yasitoki ndani ya akili yangu ama ndani ya kichwa changu, bali yatoke kwako wewe, na watu wako wapate kulisikia neno lako. Nahitaji Roho wako akae ndani mwangu aniongoze kwa yote nitakayoyanena mahali hapa, yao ni yenye kutoka kwako na ya kukupendeza wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba hivyo, amen. Unaweza soma sasa hapa, tutasaidiana. Nitakuchosha zaidi ila utanisamehe. Anza sasa kusoma sasa, tusikie neno la Mungu.
Yes. Tunaendelea na mstari ule wa 16.
Anza mwanzo.
Tunarudi hapo kwenye mstari wa 14 na kuendelea.
Ndio.
Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli.
Ndio.
Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
Achia hapo kwanza. Ni kitabu cha Danieli. Ni kijana aliyempenda Mungu, kijana aliyemwamini Mungu sana kwa kila jambo. Alikuwa ni kijana, walikuwa wanne. Alikuwa na wenzake Shadraka, Meshaki na Abednego. Walikuwa katika nchi ya utumwa na walikuwa na mfalme ambao alikuwa akiwaongoza ambaye alikuwa anaitwa Belshaza. Huyo Danieli ikafika wakati mfalme akapata ndoto. Alipoota ndoto, wakati alikuwa katika ndoto akaona vitu vingi sana. Lakini ikafika muda ile ndoto akakuwa kama anaisahau, lakini ilimtia hofu. Akaita wenye hekima wote. Wenye hekima wote, waganga, wafumu, wanani.
Ili wamtafsirie ile ndoto na kumkumbusha ile ndoto. Unaweza endelea na andiko tusikie.
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile.
Ishia hapo kwanza kidogo. Wakati mfalme aliwaita wale wote wenye hekima ili waje kumtafsiria ile ndoto, waganga, maana wafalme wa zamani walikuwa wanapenda kuabudu miungu sana na walikuwa wanaamini sana katika ushirikina. Sasa wakati aliwaita pale, akawaambia mnitafsirie. Wakamwambia yani vitu vingine venye havieleweki, venye mfalme hataki kusikia. Ikafika wakati mfalme akabana hatua sasa ya kusema wale wenye hekima wote wauawe. Ndio hapo wakati mfalme alimtuma huyo mfanyakazi wake kwenda kuwatafuta wenye hekima, mpaka akakwenda na kwenye Danieli alikuwa na watu wake ili naye wapate kumwangamiza. Ndio Danieli akakuwa akashangaa, mbona mfalme anaamua tu, anabana maamuzi ya nguvu hivi tu aje tu. Alafu sasa ndio huyo mfanyakazi wa mfalme akamuelewesha kile kilichotokea na ni kipi ambacho mfalme anachokitaka. Ndio Danieli akasema, umwambie mfalme anipe nafasi, nitampatia tafsiri. Shuka na maandiko tusikie maandiko yanasemaje.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azari wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Ishia hapo kwanza. Kumbe kuna wakati mtu unaweza ukashindwa, lakini unahitaji msaada wa maombi ili upate kuyashinda yale ambayo yanakuwa mbele yako. Kwa sababu hapa Danieli alikuwa shaingia mtegoni, walikuwa wanatarajia kuuawa. Sasa ikabidi apashe wenzake habari na kuwajulisha ni kipi kinachoendelea, ili wapate kuwaombea rehema na Mungu apate kuwasaidia. Shuka na maandiko.
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake.
Amen. Hapo ndo nilikuwa nataka nisikie. Ndipo Danieli alipolala akafunuliwa katika njozi. Ndivyo Mungu anavyotumika na watu wake. Ukiwa mtu ambaye unamwamini Mungu, ukiwa mtu ambaye yani matumaini yako yote yako kwa Mungu, unamwomba Mungu kwa roho na kwa kweli, sio ile unaomba tu. Maana kuna wengi wanakujaga kanisani, today is Sunday, I don't have nothing to do, acha tu niende kukanisa nipoteze muda, like nisikie waimbaji si wataimba, niangalie kisi watafundisha mahubiri napitia hapa natokea hapa. Lakini hauna malengo ambayo yanakupeleka kanisani. Hakuna ile roho ambayo inakutuma kanisani uende ufanye kazi ya Mungu ama uende ufanye huduma ya Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni watu wengi kabisa wako hivyo. Hatui nini yenye anafuataga kanisani. Ni kwenda tu kanisani maana sina cha kufanya nyumbani. Nikibakia hapa mimi mwenyewe nitasikia hata uvivu. Acha tuende kanisani nipoteze muda. Lakini Mungu wetu hataki vile. Anataka ule mtu mwenye atamwaminia na kumtegemea kwa kila jambo. Ndio maana Danieli alimwamini Mungu, akamtegemea mpaka Mungu akamuonesha ile ndoto ambayo iliwashinda waganga wote na wenye hekima. Ila Mungu akamfunulia katika njozi na akapata kwenda kumfunulia mfalme na kumuelewesha kila kitu. Bwana Yesu apate sifa. Endelea mtumishi.
Mstari ule wa 23 unaendelea.
Ndiyo.
Na kushukuru na kuhimidi e Mungu.
Ama samani, ruka tu uende mstari wa 26.
26 tunasoma.
Ndiyo.
Mfalme akajibu akamwambia Danieli
Ndiyo, mfalme akajibu.
aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake?
Ndiyo. Ndio pale mfalme akamuuliza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona?
Na tafsiri yake. 27.
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme,
Ndipo Danieli akasema wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme,
wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu wa mbinguni
wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yupo Mungu wa mbinguni afunuaye siri.
afunuaye siri.
Semeni amena.
Na amen.
Yupo Mungu afunuaye siri. Una shida nyingi ambazo zimekusumbua, una matatizo mengi ambayo yamekusumbua, huna nani ambaye unaweza kumwambia akusaidie, lakini yupo Mungu afunuaye siri ambaye anajua shida zako, anakuelewa vizuri. Ndio Mungu alimwambia Yeremia, nilikujua toka tumboni mwa mama yako na nikakutakasa na nikakufanya kuwa nabii wa mataifa yote. Semeni amen. Mungu anakujua wewe, Mungu anajua njia zote unazozipitia, anajua yote unayoyahitaji. Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Endelea mtumishi.
Naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Naye akamjulisha Nebukadneza ule mfalme mambo ambayo yatakayojitokeza. Maana Mungu anaona mbele, kabla wao yafika mkitu Mungu anakuwa alishaona. Wao ungali hapa, Mungu alishaona mbele yako piko nini. Semeni amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Shuka na maandiko.
Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa.
Ndio.
Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako.
Achia tu pale mtumishi. Unasikia kisi mtumishi wa Mungu anakuwaka. Akujisifia aseme juu yeye ndo anamtafsiria mfalme bila yote, ni kusema kwamba yeye ndo anastahili sana, ama yeye ndo kuna akili kuliko wengine wote wenye hekima ambao walikuwa pale katika huyo mji wa Babeli. Semeni amen. Lakini yeye alisema ni yule Mungu afunuaye siri ndo mwenye anamfunulia mfalme kwa ule muda ile siri na njozi ambazo alikuwa aliziota na tafsiri yake. Sio kusema ya kwamba ni juu yeye alikuwa kijana ambaye alikuwa ni mzuri sana ama alikuwa anamjua Mungu zaidi. Ndiyo, alikuwa anamjua Mungu, lakini sio yeye ndo mwenye alikuwa anasema ile maneno, wala sio yeye ndo alitoa zile tafsiri, lakini zilitoka ni kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengi tunaomba tunashindwa kufanyikiwa, ni kwa sababu gani? Neno la Mungu ndio linatuambia hamupati kwa sababu mnaomba vibaya. Tusome kitabu cha Yohana sura yake ya 4 mstari wa 2 kushuka, tusikie Mungu anasema nini.
Yohana Injili
Ya
sura ya 4,
Yakobo plito.
Yakobo sura ya 4, Yakobo sura ya 4,
Mstari wa 2 kushuka.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 na kuendelea hapo mbele.
Twende pole pole ya.
Mwatamani wala hamna kitu,
Mwatamani wala hamna kitu.
mwaua na kuona wivu
Mwaua na kuona wivu
wala hamwezi kupata,
wala hamwezi kupata.
mwafanya vita na kupigana
Mwafanya vita na kupigana.
wala hamna wala sorry, nimepotea kidogo hapa, ngoja nirudi hapa kwenye mstari huu wa pili.
Mwafanya vita na kupigana.
Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu
Mwatamani wala hamna kitu. Mwaua na kuona wivu
wala hamwezi kupata,
wala hamuwezi kupata.
mwafanya vita na kupigana
Mwafanya vita na kupigana
wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi.
wala hamuna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie.
Hata mwaomba. Achia tu pale mtumishi, achia tu pale. Twaomba na tupati kwa sababu tunaomba vibaya. Unaweza ukajiuliza kuomba vizuri ndio aje, mbona sote tunaombaga?
Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio pale unakutaka hata mtu mwenzako, ukiona mwenzako anapungukiwa. Nadhani mliona hapa waliita waombaji, sio kila mtu ndo alisimama. Yaani kuna ule mtu alishajijua, mimi nakuyaga tu. Sijui vile niletaga. Ama mimi niko tu nakia kusikia mahubiri na nyimbo. Lakini waliita waombaji. Mliona walisimama hapo. Na piko mwingine ndio ana karama. Ana karama ya kuomba, ana karama ya kuimba. Lakini sasa wataita wale watu ambao ile karama inamhusu. Hata simama. Atasikia aibu. Nini inaletaga aibu kwa Mkristo kama sio dhambi? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio unajijua niko Mkristo lakini hapana, sistahili kwenda pale. Sistahili kwenda pale. Kwa nini? Mwenzako anapata shida. Maana ukiangalia kanisani, waombaji ndio nguzo la kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku ya Jumamosi kunafanyikaga maombi hapa. Sio kila mtu ndo anakujaga. Lakini kuna wale ambao walishakajitoa, walishaka sacrifice maisha yao kwa ajili ya kanisa. Yaani kila samedi utaona wako hapa wanakesha, wanapiga magoti, wanaomba. Bwana Yesu atusaidie. Ulishagaombea wangapi? Nipenda nikuulize wewe mwenyewe uko hapa, ulishagaombea wangapi? Siku moja tunasema mimi nataka nilale, acha nimwombee mtu fulani, mtu fulani alipata jaribu, acha nimkumbuke kwa ile jaribu yake, Mungu ampate kumsaidia. Kama sio kusema acha akome, acha zidishi. Tushamchoka yani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ningependa mwalimu tusomee kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2. Sura ya 6 mstari wa 2.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2 unasema, mchukuliane mizigo na kuitimiza,
Mchukuliane mizigo. Mizigo gani? Mizigo gani tutachukuliana tu? Mimi nianze ukiwa tuna mzigo wako, tunaweza kamata nijitwishe mzigo wako aje tu. Endelea mtumishi.
mchukuliane mizigo na kutimiza hivyo sheria ya Kristo.
Na kutimiza sheria ya Kristo. Sasa ile mizigo acha tu pale mtumishi, nisikuchoshe sana. Sasa ile sheria ya Kristo tutaitimiza aje? Sijui kama kuna mtu anaweza niambia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Amen, amen. Mbona unaona kama kunakuwa baridi? Unakuaje? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eti tuchukulianeni mizigo sisi kwa sisi. Sio pale unaona mwenzako analemewa, wewe unakuwa wa kwanza kuanza kumponda na kuanza kumsema. Alikuwa shazidi. Acha akome. Unaye hapa tushamzoea hapa tunamjua. Acha akome leo. Baada ya kusema bado nafasi ya kumwombea mwenzako. Maybe yeye piko kitu, kuna udhaifu ambao unamsumbua. Like anakosa tena namna nafasi ya kusema jiombee zaidi. Nguvu zinakosekana. Maana hii vita tunaipigana, shetani ni mtu aliishi mbinguni. Wewe uko mwanadamu. Yeye anajua siri nyingi za kule. Sasa kupigana na mtu mwenye haujui kwenye alitoka, yeye anajua mahali alipotoka, ni vigumu sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kupigana na mtu mwenye haujui kwenye alitoka, lakini yeye anajua kwenye ulianzia. Anajua mwanzo wako, wewe hujui mwanzo wake. Vita ya nguvu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana unaonaga mtu anaomba. Tunaomba kwa nini? Sijui kama kuna mtu anaweza niambia nini tunaomba. Tunaomba kwa nini tunaomba? Nasema acha niombe. Mtu anaombaga kama ana, si kweli? Unaomba kile kenye hauna. Juu wakati tungekuwa tunajiweza, hatungekuwa tunakuja kanisani. Na pia mwingine anakujaga kanisani. Zamani tulikuwa tunaenda kanisani tusikufe. Tungali watoto. Sema nikibakia hapa balozi wataniroga. Acha ndio mkanisa. Yaani kila mtu anakomalaga na mind yake. Nini natuma tunaomba? Tunaomba kwa sababu hatuna. Na ndio maana Yesu wakati anaenda alipowaachia mitume Roho Mtakatifu akawaambia, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu walikuwa kuwa na nguvu.
Na ndio maana unaona kila mtu unapaswa kuwa na nafasi. Hata kama hapa tutakuona kama unaomba, lakini hatujui kwako unaikala aje. Maybe unakuwa kuna muda wako ambao unajikamatia kujiombea juu ya maisha yako, kujiombea juu ya familia yako. Na ndio maana kila kitu chako kinakuwa sawa. Sio ufanye kitu juu watu wakuone. Bwana Yesu atusaidie sana. Juu neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 inasema ya kwamba usifanye wema wako machoni pa watu kusudi upendezwe na wao. Bwana Yesu aturumie sana. Maana hatutopata thawabu kutoka kwa Baba Mungu aliye mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Ombea karama uliyokuwa nayo, ombea ile kazi ambayo unaifanya, ombea huduma unayokuwa nayo, ili Mungu azidi kukuimarisha na kukupa nguvu, usiangamie wala usianguki. Sijui kama ni pastor ndo alisema hapa ile neno ya kusema kama karama isiyofanya kazi inapewa mtu mwingine. Semeni amen. Ile karama yako ukicheza nayo, ukiringa nayo, kuna ule mwingine anahitaji. Maana Mungu anaweza kutumikisha hata kiziwi. Unaona nakuja hapa na nafundisha neno la Mungu na watu wanabarikiwa kabisa. Wakuokoka wanaokoka. Kwa sababu Mungu ashindi na lolote. Anaweza yote. Anaweza kumtumia hata yule ambaye ulikuwa unadhania huyu aweza kasimama hata mbele ya watu na kusema. Lakini kwa neema ya Mungu na kwa uwezo wa Mungu, ule mtu anapata kusimama na kuongea neno la Mungu mpaka hapo kuna shangaa hapana. Sikuwa nawazia hivi vitu. Hata na mie kiukweli ni Mungu ndio mwako ananitumia. Sikuwa najua kama mimi nitasimama hapa niongee hivi. Juu siku niliambiliwa, pastor ananiambia, nilisikia kwanza roho inadunda papa. Nasema pastor kweli hakuna vijana wengine mpaka mie. Lakini kama kisi nilisema ni mapenzi ya Mungu. Mungu akipenda kitu kifanyike na kitafanyika. Mungu akipenda uwe hivi na utakuwa. Wanadamu hawezi kukutisha wewe kwa sababu kuna yule ambaye unayemwamini. Yule Mungu ambaye anaona sirini, yule Mungu ambaye anaelewa shida zako, anajua mahitaji yako, ndiye Mungu ambaye anakulinda na kukutetea kila siku na kila saa na dakika, na ndiye analinda familia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Acha uzidi kuwa na muda ambao utakuwa unakamata wewe mwenyewe. Hata kama tutakuona hapo uko naomba, lakini hatujui roho yako jinsi iko. Yule Mungu aonaye sirini ndiye anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu aonaye sirini ndiye anakuelewa vizuri wewe ni nani. Hata kama si kwa macho ya binadamu tutakuona huko hivi muhali nyingine, lakini Mungu ndo anakujua. Ule Mungu anaona sirini anakujua, anakutambua na anaelewa familia yako na anaelewa nyayo zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio neno fupi ambalo nilikuwa nalo ili Mungu apate kutubariki na kubariki neno lake na